Mtembezi TV. Kila aina za watu huwa na kazi ambazo huwaingizia kipato katika maisha yao ya kila siku.
Mswahili ana kazi zake za mikono, anasoma, ashona kofia, akijizungumza. Mwanamume anakuwa anashona kofia, na watu kama watu kofia, watu wa makunduchi sana wanakuona, lakini mwenyewe unasema mimi nataka kofia aina gani.
Mswahili aliyo Mswahili hupenda kujimiliki, hapendi kumilikiwa.
Pia mwanamke wa Kiswahili akiamka kwanza anainjika kazi chai, kwa sababu anataka kujiamsha, halafu anaanza anashona mkeka, anajizungumza kushona mkeka, anaunuia huu wa mume wangu, huu mkeka nkifa, huu wa wageni, huu wa harusi. Kwa hivyo mkeka wa Mswahili unakuwa na rangi tano. Kwa hiyo kazi yake zinakuwa ya kushona mikeka, kushona mikoba, makawa, mwanamume kofia, kutengeneza ngarawa, kuvua.
Na ndio maana Waswahili wengi wakawa ni wafanyi biashara, wafanyi biashara za halali, za haramu ambazo zinaitwa kiserikali na kila kitu, wavuvi, mafundi, vitu kama hivi, lakini ana hakika yuko chini ya himaya yake.
Wanatumia sana mikono, ni kazi zao za. Kwa hivyo wanatengeneza vile vitu vya kusingia, mafuta ya kuchulia, wana vitu vya dawa zao kama karafuu, naona dalia, vitu kama vile. Kwa hivyo zote zinakuwa kazi za kuweka kazi za mikono.
Baada ya historia kuendelea, watu wamekuwa wamesoma Kizungu, ndio Waswahili tena wamekuwa madaktari, wamekuwa mawakili na wamekuwa na kazi ambazo tofauti na zile zao za kiasili.
Ibada kwa Mswahili ndiyo kila kitu, huwa hapuuzi na hataki muda umpite kwenye hilo.
Waswahili dini yao kubwa ni Uislamu, wameshika, lakini pia wanazo dini zao, na hizi ndio zinawafanya wanahenga,
Na huyo Mswahili ndio mtu Mswahili, hata kama atajifanya Mungu hamjui, akaenda kwenye mzimu pia, kwanza aanza kumuomba Mungu, alafu ndio ule mzimu. Akataka kuroga na tunguri amuomba kwa lugha yake, lakini kwanza amuomba Mungu, alafu ndo azungumza na tunguri yake. Kwa hiyo Mswahili kwenye kuabudu Mungu kamweka mbele, hata kama hasali afanye nini yani, lakini kwanza atamuanza Mungu, alafu mizimu, sijui wazee wa kale, sijui na nini na nini. Hii ni tabia yake Mswahili, anamwamini sana Mungu.
kwa sababu dini ya Kiislamu ingia baadaye. Watu wengi wana viringe, kwa hivyo anakwenda kwa shetani, anamtilia udi shetani yake kiti chake. Hizi ni imani zao za mbali na Uislamu, kwa sababu Uislamu dini ya kistaarabu imekuja kuwastaarabisha, lakini ndani wanazo dini zao hizi, wanayo virige vao, makaburi yao, wanakwenda wanaabudu mizimu yao. Unaona, kama hapa tuna Mwakakogwa, zile ni dini ambazo zilibakia ya.
Mswahili uchawi anauamini na upo na anautumia, tusidanganyane, upo na anautumia. Imani ikimzidi ya Mungu atauacha tu automatically mwenyewe, kuwa si jambo zuri, lakini lipo.
Na kufa ni jambo kubwa sana kwa Mswahili. Hata kwa hakupendi sio, lakini ukifa ndio jambo na pengine atakudharau sio, lakini ukifa watakuja kukuchukua maiti, ni jambo kubwa sana kwao. Na usicheze na maiti ya Kiswahili, kwa sababu wao wanathamini sana maiti zao. Wanasema huwezi kuondoa wanawake wa kizungu wakioa wa vijana, mara wataona kagombana. Namwambia mamako, kwani anaingilia maisha? Kwa sababu Ulaya wao si muhimu, lakini huku huwezi kumtaja mwanamke wa Kiswahili ukasema mamako hana maana. Mamako, babako ni viheshima, wanapenda kuwaheshimu watu wazima.
Tiba kwa Mswahili anayo ya aina yake na namna yake alivyoipanga yeye iwe ni sahihi.
Mswahili ana dawa nyingi, anatumia miti shamba kujitibu, ambazo zinafanya kazi sana. Kama mimi nakwenda kwa local healer, ni mtaalamu wa Kiswahili. So wale waganga wa kienyeji au waganga ambao wanakutizama macho wanakutibu. Ya, kwa hivyo kuna wanatumia sana miti shamba kutibu. Ya, wanatumia dawa dawa, wanatumia asali. Kwa hivyo wanakutizama unaumwa nini? Unaumwa nini, hali yako kama ya baridi, ya joto. Kwa hivyo wanatibu kama hivyo. Kama wanatumia sana karafuu, wanatumia mafuta nazi, wanatumia vile vitu walikuwa navyo.
Ndizo dawa pekee katika ulimwengu. Wenzetu wamejaribu tu kuzitilia utaalamu, lakini dawa za Kiswahili hazina tofauti na dawa nyingine zote duniani. Hazina tofauti na dawa nyingine zozote duniani. Wenzetu tu wamezitilia utaalamu, sisi tumeshindwa ile ubunifu wa utaalamu wa zaidi na zaidi. Dawa zote ni miti tu shamba, na miti yote sisi tuna miti zaidi kuliko kwa wenzetu.
Kama mboga kisambu anaitumia pale ambapo kichwa kinamuuma. Leo anakula mhogo kidogo. Sasa mhogo una sumu, huwezi kula kila siku. Leo anakula majimbi, viazi vikuu, maharagwe, mbaazi, anachanganya changanya.
Unaona? Yeah. Kwa hivyo ana mbaazi, ana mlimau, ana mpilipili nyuma pale, anachuma, anakufanyia shatini, achari ya papa kidogo kuleta shahia. Ukikaa na Mswahili embe ile anatia pilipili nini itakutoka. Kwa hivyo pia ni dawa vile vitu anavitumia kama dawa, na anatumia chumvi ya mawe, sio chumvi yetu ye. Kwa sababu sasa hivi watu wanataka iodine, kwa hivyo wanatia, lakini yeye anatumia chumvi ya mawe. Na iodine anaipata kwa sababu chakula chake chote spice zile anapata. Kwa hiyo alikuwa hapati cholesterol kwa sababu anatumia tangawizi, hata changazi anatia tangawizi, vitu kama vile. Hizi spice nafikiri zimemtengeneza kuwa yeye ni dawa zake. Zile chai, Mswahili ana chai karibu 400 anatumia, chai ya karafuu, chai ya mchaichai kwa mishipa. Kwa hivyo dawa zake za kukanda, za kichwa, unaona, ukiumwa na kichwa anajua wapi akubinye wapi. Kwa hivyo ni wanayo madawa yao.
Swahili sasa hivi aweza kuwa umeumwa na nyoka, sasa hivi hapo hapo pana majani pale akataba ikawa mambo yamekwisha. Waweza ukashukua nyingine mpaka na miti akaikata akakuminyia maji, mambo yakawa yamekwisha. Lakini kwa vile tunazidi kujidharau, tunadharau na kila tulicho nacho.
Hivi kwa kawaida chakula cha Mswahili kinatakiwa kiweje?
Chakula cha Mswahili kikolea nazi kenye mashatashata ndio chakula cha Mswahili. Ya, ne mishatashata nazi imekolea. Pilau kwenye harusi siku ya Ijumaa, mwanae kapasi anatumia pilau.
Chakula kikubwa kilicholiwa na Waswahili ni wali ndio sana, na baadhi ya matunda kama ndizi, muhogo.
Kula fruit si chakula cha Mswahili, kama hizi fruti si fruit kwa sababu ilikuwa kila pahala, kwa si chakula.
Lakini Waswahili wengine hasa wanaojiweza wanakuwa na vyakula vingine ambao asili zake ni va nje. Unaweza kuwa na vyakula vya Kihindi, kuwa na vyakula vya Kiarabu kutoka nje. Siku hizi hata vyakula vya Kizungu sio Waswahili wanakula makaroni, wanakula tandoori chicken na kadhalika.
Swahili wa zamani alikuwa na afya nzuri sana. Sisi tumefahamia. Ajua fika yeye atakiwa anywe uji wa mapande, anatakiwa ale mashelisheli au mihogo ya kuchemsha, atakiwa chai atumie ya mchai chai au majani ya mlimau, sisi tumfanye ikiwa tiwa tangawizi, viungo vingi na vyote vinaleta siha katika mwili.
Ingawa maisha yamebadilika, mwanamke wa Kiswahili siku hizi anafanya kazi naye, lakini pia ana mipango yake, so unamjia tu unataka kumabuse. Alafu nashangaa sasa hivi mwanamke wa Kiswahili anabakwa, au mtoto wa Kiswahili anabakwa. Hii nastaajabu, ni aibu. Unaona, ni aibu, mwanamke habakwi. Unaona, mwanamke akikutaka anakuja mwenyewe, unaona. Lakini sasa tunasikia kuna kesi nyingi za ubakaji hasa hapa kwetu, wakati dini ya Kiislamu imemlinda mwanamke, mwanamke wa Kiswahili analindwa. Sasa inakuwaje hawa nani? Unaona, hawa nani wanawabaka wanawake? Mwanamke anatunzwa bwana, anadekezwa, ahisi kama analo baba pembeni, anakwenda, unakwenda kama pale Forodhani ama Garden yote, tunamletea bakuli ya urojo, anasikia raha mwenyewe, anaringa, ana nini ya. Hata kama umekwenda hivi vijana unakwenda disco, unamuomba mambo matatu, so twende tu, unaona, kidogo anaonyesha kama mwanamke kama tausi lile na. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo mwanamke wa Kiswahili anakuwa nayo. Mwanamke wa Kiswahili, mwanamume anakuwa smart sana, anafukizwa udi kabla kutoka na anapigwa kanzu yake pasi. Ile kanzu yake inapigwa pasi, inatengenezwa, anafuliwa nguo zake, anatengenezewa, zinatiwa kidogo asumini, unaona zinafuliwa, anatayarishiwa chakula, anaekewa maji ya moto anaekewa. Kwa hivyo anahisi kama anaishi kama mfalme yuko katika, na yule ni malkia ndani, ndio anavyoishi. Unaona vitu vao, kitanda kama hichi kimetiwa maasumini, anajisikia raha, anakuwa na upepeo ama feni. Wakati mwingine utakuta feni liko ndani kama ili ndani, ushaona? Anataka kuona raha, anapunguza nguo. Kwa hivyo kanga anaivaa ndani, mwanamume wa Kiswahili avai nje, anapunguza punguza, wanatulia, anawekewa chai, anawekewa chakula, anataka kujisikia, anataka kwenda kunywa kahawa kidogo, kutafuta umbea. Alafu anamwambia mama, unajua leo na, alafu anakwenda shughulini mazikoni, na mama shote aombe ruksa, nataka kwenda, mzee anakataa hivi kumuonesha kama wewe uko katika milki yangu. Leo kidogo kuna game hizi, basi mimi nitakuwa nini, ushafahamu eh? Kuna game ile ndio maisha, kwa sababu huwezi kukaa na mwanamke mama au baba ndani bila vituko vituko, zile games za mapenzi, unaona, kufukuzana fukuzana, kugombana. Kugombana si, huwezi kumwacha mwanamke kwa kugombana. Kugombana na mapenzi, watu wakikaa pamoja lazima wagombane. Wazee wetu waligombana sana na mama zetu, lakini wamewastahimili, kwa sababu mwanamke wakati mwingine ni mkali, unaona, lakini wanawake nao wana kazi, kwa sababu mwanamke anaona hivi kwa Kiswahili, mwanamume anaona hivi. Kwa hivyo ni maungano mazuri sana.
Kwa sababu mwanamke wa Kiswahili yeye ana design nguo yake, ana design chumba chake, unaona ni ma design wana kama mwanamke wa Kiswahili pia anajua hata kama nini yeye atatengeneza simu, atatengeneza radio, wana talent kwa sababu ya kukaa barazani, nasikia habari nyingi sana. Kunakuwa na umbea mwingi sana kule barazani, mambo mengi, habari nyingi. Kwa hivyo anakuwa na talent kubwa sana.
Hii yote ni katika kuutafuta na kuujua undani wa Mswahili na kujifunza namna ya kuishi Kiswahili kwa maisha ya sasa. Haya ninayokueleza, tazama lililo bora chukua, jengine piga chini. Hii ni Kambi Popote. Asante kwa kuichagua. Wiki ijayo na mwendeleza Mswahili kwa kummaliza vizuri upate kumjua. Wasaa mwema.
Hapa mwanamke anaengwa engwa, anakwenda sokoni, unamletea, unamdekeza. Unasikia mama kama anaamkiwa, swal khairi mama. Unaona? Hata kama mtu mzima ile unamdekeza, anaringa kidogo. Hata kama anakutaka, anaonesha hataki, utaona kwa miguu.
Mtembezi TV.